Kwa majina naitwa Haruni Jonathan, natokea zoni ya Kongowe.
Nini Yesu amefanya?
Namshukuru Mungu kwa kupata kibali katika siku ya leo kufika madhabahuni kwake.
Ndio.
Asante baba, asante na mama.
Sawa.
Nawashukuru na wachungaji wote.
Aha.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na roho ya mizimu. Nimesumbuliwa ndani ya miaka 20.
Miaka 20.
Miaka 20. Yaani mimi katika maisha yangu shule nimesoma kwa shida, afu pia hata kiafya. Tangu miaka 20 hiyo mimi nilikuwa kila siku nakunywa dawa. Namshukuru Mungu katika kusanyiko la utakaso.
Ndio.
Mungu amenifungua katika hizo roho kwa sababu nilikuwa nalala na watu waliokufa, baba zangu.
Unalala?
Nalala nao baba zangu wakubwa na rafiki zangu waliokufa. Alafu najikuta muda mwingine nimekufa wananiaga. Kwa hiyo nimesumbuka sana katika na hiyo hali. Yaani nimesumbuka sana yani. Lakini namshukuru Mungu katika kusanyiko la utakaso. Mungu amenifungua. Alafu pia namshukuru Mungu katika ubatizo, kubadili jina, nimekuwa mshindi kwa sababu saa hizi sioti tena nandi watu waliokufa. Saa hizi naota utumishi na ufunuo pia Mungu saa hizi ameanza kunifunulia na kujenga madhabahu. Namshukuru Mungu kwa kubarikiwa jina la Haruni. Nilikuwa naitwa Aima, saa hizi naitwa Haruni. Mungu namshukuru, nasema asante.
Mshangilie Yesu kwa makofi yako.
Namshukuru Mungu kwa sababu mimi katika utafutaji nilijichanganya, nikaingia njia nyingine. Nikaenda kwa waganga kwa ajili ya kutafuta nandi mali ya dhahabu. Nikaenda kuchukua nandi kwa mganga, akanipa kipande cha nyoka. Yule nyoka, kile kipande kile akanipa masharti, tulikuwa na rafiki yangu.
Sasa mizimu itakuacha uache uganga. Mizimu na uganga si vinaendana.
Baada ya hapo kile kipande kile
Kipande cha nyoka.
Kipande cha nyoka.
Amekufa au mzima?
Amekufa. Akanipa na mwenzangu akachukua njiwa. Tukaenda nandi kazini. Hiyo siku ya kwanza alitupeleka makaburini, akatufukiza madawa juu ya makaburi, akatufunika, tukafukizwa madawa. Kesho yake tukaenda nandi kazini. Lakini usiku alipoturudi nandi nyumbani akatuambia kwamba usiku mtaota matenga ya nyanya zimeiva sana. Hiyo ndio itakuwa dhahabu yenu. Lakini nilipofika nyumbani usiku nimelala, nikaona nandi mama yangu mzazi ananipa dhahabu ya kwanza. Muda kidogo akanipa dhahabu ya pili kubwa. Nikaamka nikaanza kutafakari.
Ashumu mganga anamwambia usiku utaota kitu fulani. The realm of the spirit is really.
The witch doctor is telling them at night you dream.
Yaani kuna dawa ili ikolee lazima ukaote kwanza.
For a help to be good is for you to go and dream.
Na ulete taarifa ya ndoto. Watu wanaota mara wanakula. Juzi kuna mtu ameniambia nimeota na meza mbwa. Hizo zote ni roho za miungu.
All these ancestral spirits, dark spirits.
Roho za giza. Nikamwambia njoo haraka ofisini, nikamfanyia deliverance yule dada.
I told him, come quickly. And I delivered her.
Naomba namna hii anabweka kama mbwa.
When I was praying, she was barking like a dog.
So usiku ukaota nini?
So what did you dream at night?
Nikaota mama yangu ananipa dhahabu, afu baada ya hapo yule kile kipande kile cha nyoka kikabadilika. Ile siku tulienda kufanya kazi siku ya kwanza, yule nyoka alikuja, lakini tulijikuta wote tumepigwa usingizi. Lakini tulipoamka
Kwenye ndoto au physical?
Na
hapo sasa ni mwilini au mnaendelea kuota?
Tupo kazini kabisa.
Sasa mkishatoka kwenye ndoto mtuambie hapa hii sio ndoto. Sasa anasema yeye ghafla alipewa nyoka, sasa ameshakuja mwilini. Nyoka akafanyeje? Aha.
Baada ya kunipa yule nyoka nandi kipande kile, nilipoenda nandi
Sasa nikuulize, ni kipande cha kwenye mkia au cha kichwa?
Cha katikati.
Kwa hiyo hakina mkia wala hakina kichwa, kiko hapo katikati kama mnofu. Haya.
Baada ya hapo tulipoenda nandi kazini, akasema kwamba kuna kitu kitakuja kitaingia kwenye nandi kwenye shimo la dhahabu. Msikipige.
Wewe ulikuwa unafanya kazi gani?
Kweli nyoka yule alifika.
Ulikuwa unafanya kazi gani mheshimiwa?
Nachimba dhahabu.
Kwa hiyo nyoka kweli akaja.
Kweli nyoka alikuja.
Physical. Kibinadamu kabisa hivi. Kwa macho.
Kibinadamu tulimuona hivi.
Twende kazi.
Baada ya hapo,
Unakaa hapo ni unafikiri ni habari tu ya kuinuliwa cheo, kupandishwa cheo. Kuna watu wanaenda kwa waganga wao na maelekezo wanaopewa wanayaona kesho waziwazi kwa macho ya damu na nyama.
There are people who go to their witch doctors and they see their tomorrow openly with their own eyes.
Yule nyoka alikuwa mdogo mwanzo, lakini katika nandi niliposhindwa mimi nandi katika safari ile, nikaona mama yangu kila siku ananitokea ananipa dhahabu. Nikashtuka mama yangu tamuoa kwa sababu ya dhahabu. Nikaacha.
Maanake walitaka kumtoa mama yako kafara.
Ndio. Baada ya hapo yule nyoka alikuwa mdogo lakini akaanza kubadilika akawa mkubwa. Ikafikia hata usiku mimi kulala ikawa shida yani. Yaani ukifika tu muda wa kulala, talala labda lisali moja, yule nyoka anakuja kwa fujo yani mpaka inafikia hatua anagonga mlango. Amenisumbua sana yani, lakini namshukuru Mungu katika nandi kusanyiko la utakaso Mungu ameniokoa.
Oh. Kwa ule nyoka akaacha kutokea.
Saizi nyoka nitokei, hata watu waliokufa wanitokei. Namshukuru Mungu saizi.
Na we ni Haruni.
Na mimi ni Haruni, namshukuru Mungu.
Wewe inabidi nikupe nafasi ya kwanza siku ya ibada ya historia.
I want to give you the first chance in the service of history.
Utuambie vizuri.
You tell us very well.
Huyu alipewa nyoka kibinadamu hivi Akaenda naye nyumbani kwake.
He was given a snake physically. He went with the snake at home, a piece of snake.
Kipande cha nyoka. Baada ya muda anaambiwa utaenda kazini, nyoka atakuja machimboni.
He was told the snake will come to your mines.
Nyoka akaja kwa macho ya damu na nyama akazama kwenye migodi huko.
He physically came into the mines.
Si umesikia kama mimi? Kuanzia hapo nyoka akaanza kumtesa kwenye ndoto.
From that time the snake was starting torturing him in dreams.
Mara anaona mama yake amebeba dhahabu anamkabidhi, akagundua kinachohitajika hapa ni mama atolewe nini?
He was seeing his mother carrying gold.
Kafara.
They wanted to take his mother away.
Mpaka alipokuja ameokoka.
Until when he was born again.
Siku ya utakaso ndio siku ya kwanza kuja.
Hapana, nimeanza mwezi wa 10.
Mwezi wa 10. Lakini ukombozi wako ulikuwa ni siku ya utakaso.
Amen.
Anasema akaja hapa siku ya utakaso, Mungu akamfungua, akaenda akapata ubatizo sahihi wa kibiblia.
God delivered him, and he was baptized.
Na sasa mizimu haimtokei.
Now ancestral spirits are not appearing to him.
Na wale nyoka ambao walipewa kama mnofu baadaye wakawa nyoka wa kweli kweli, nao wamepotea.
And those snakes also disappeared.
Baba, asante kwa ajili ya uaminifu wako.
Daddy, thank you for your faithfulness.
Asante kwa kumuokoa kijana huyu.
Thank you for delivering this man.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Amen. Mpe Yesu makofi mazuri.